Among others. This is in tandem with the laws which allow members who are in service to start saving for the future medical insurance. This is because once a member retires upon service, the employer no longer provides the medical cover. The post-retirement medical fund ensures that once retired, one can comfortably afford to meet their post-retirement healthcare needs and access to hospital of their choice when need arises, thus minimizing dependency on family and friends to take care of their medical bills. As the sponsor, we shall support and fast-track the implementation of the post-medical retirement medical scheme for the KPA pension scheme members. On the same breath, we assure the Board of Trustees our commitment to support any action that is intended at improving the lives of the members. Dear members, this annual general meeting is an opportunity to not only interrogate the affairs of the scheme, but also bring forth any positive ideas, suggestions, comments, which would enhance service delivery. Although the trustees have the statutory mandate of running the scheme, such mandate can only be exercised with your cooperation. It is my hope, therefore, that you will utilize the AGM to have your voice heard. Our scheme's vision is a stable scheme for generations. This means that all have a role to play to ensure that the scheme remains stable for generations to come. For trustees, we are confident that under the stewardship of the able chairman, whom I've seen you cheering very much, you shall protect the interests of the members. For the members, I remain confident that you shall support the trustees in the work. To the secretariat, I remain confident that you shall provide the necessary link between the members and the trustees, and for the service providers, without the members, there is no scheme. I look forward to working with all of you in turning around the scheme and achieve our vision of having a stable scheme for generation. With that, I now wish each one of you happy holidays, Merry Christmas, and a Happy New Year. God bless you. God bless KPA Pension Scheme. Signed, Ambassador John Mwangemi, Managing Director, KPA. Thank you very much. Sitaongeza neno kwa sababu nimetumwa kwa hii kazi. I don't want to be reported otherwise. Asanteni sana, nitaomba mniruhusu niweze kuondoka unless there's something burning. But one thing that I've taken from the meeting here ni kuwa the sponsor haja appoint two of the trustees. That one we take seriously, and I've actually omitted in this speech because it was part of what had been written here, and we'll address it. I've already talked to the boss about it, and I'm sure the appointment will be made with immediate effect because I've just talked to him about it. Asanteni sana.
Mwenyekiti, bodi ya trustee na wanachama wote, hamjambo. Kwa majina naitwa CPA Said Salim kutoka shirika la uhasibu la Mokua Ononga and Company. Pole pole. Okay. Nitaingia moja kwa moja kwenye mada yangu ya kuwasomea ripoti ya fedha ya mwaka wa 2020. Kwanza kabisa ningetoa shukrani kwa wahasibu wa shirika hili la KPA Retirement Benefit kwa ushirikiano wao kutuwezesha sisi kufanya shughuli yetu bila pingamizi. Nikianza tu na mchango uliokusanywa mwaka wa 2020, kuliweza kukusanywa shilingi bilioni 1 milioni 793 shilingi 619,000. Kulikuwa na uongezeko ukilinganisha na mwaka uliopita kwa milioni 47. Hivyo hivyo pia kulikuwa na malipo kwa wale Wa members walioondoka shilingi milioni 200, 200, milioni 200, milioni 201,088 ziliweza kulipwa kwa wanachama walioondoka. Pia hii ni kulikuwa na uongezeko ukilinganisha na mwaka uliopita kwa milioni 16,960,000. Hivyo hivyo shirika liliweza kukusanya fedha kutokana na hisa zilizowekezwa. Fedha hizo zilizokusanywa zilikuwa bilioni 1 milioni 201. Ukilinganisha mwaka uliopita kulikuwa na uongezeko wa ukusanyaji wa fedha kama hizi kwa milioni 230. Hata hivyo kulikuwa na fedha zilizokusanywa pia kwa hisa zilizouzwa, shilingi milioni 27 ziliweza kukusanywa. Pia kulikuwa na kushuka kwa thamani kwa hisa zilizowekezwa. Shirika liliweza kupata hasara ya milioni 214 ya hisa ambazo ziliweza kushuka thamani kwa sababu ya janga la COVID-19. Pia kulikuwa na matumizi ya shilingi milioni 33,800,000 zilizoweza kutumiwa kuwalipa wale wasimamizi wa fedha hizi ambao ni wakiwemo Britam na Genafrica. Kulikuwa na matumizi pia ya kiofisi ya milioni 56,300,000, na pia kulikuwa na ushuru uliotuzwa kwa hisa zilizowekezwa shilingi milioni 50. Tukijumlisha zote, shirika liliweza kuongeza hisa zao kwa bilioni 2 milioni 767 139,039. Nitaendelea na kuwasomea msimamo wa kifedha mwaka wa 2020. Mwisho wa mwaka bilioni 14 ziliweza kuwekezwa, ziliweza kuzuiliwa na custodian wenu ambao ni Britam na wengineo. Pesa hizi zimezuiliwa kwa uwekezaji. Hata pia hivyo hivyo kulikuwa na pesa ambazo zilikuwa katika bank zilikuwa milioni 42,700,000. Pia kulikuwa na madeni yaliyopaswa kulipwa yakiwemo levy kwa RBA ambayo ni milioni 28. Hizi miongoni mwa hizi ni RBA levy na ada ambayo mnafaa kuwalipa wale wasimamizi wa fedha, ukijumlisha inakuwa ni milioni 28,800,000. Na pia tulikuwa na ushuru wa milioni 7. Kwa jumla shirika hili liko na fedha ambazo ziko tayari kwa uwekezaji ambazo zinajumlisha kuwa bilioni 14 milioni 2 milioni 2 na 9 na shilingi 2,000. Hii ni kulikuwa na uongezeko mkubwa kwa juhudi za Board of Trustee ukilinganisha na mwaka uliopita ambao kulikuwa na bilioni 11.7. Mwisho kabisa nikimalizia, nataka kuwasomea ripoti ya ukaguzi. Ukaguzi wetu tuliufanya tukizingatia kanuni zilizowekwa na Bodi ya Ukaguzi Duniani, kanuni za kifedha za nchi yetu ya Kenya Hata kanuni za kifedha za shirika hili la pensheni. Kwa maoni yetu, hesabu hizi tulizoziangazia ni za ukweli na zinaonyesha hali halisi ya kifedha zilizowekezwa mwisho wa mwaka wa kifedha wa 2020. Kwa haya machache, shukran sana. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki. Maybe pia ningependa kumwalika audit manager pia aweze kusoma opinion kwa lugha ya Kimombo. Karibu Bwana James Ademba.
Asante sana Said. The chairman, the trustees, members of the scheme, the custodians, good morning. You've had the analytical review of the financial report. I just want to go straight to the opinion of the auditors. We have audited the accompanying financial statements of Kenya Ports Authority Retirement Benefit Scheme 2012, set out on page 7 to 26, which comprise the scheme statement of net assets available for the benefits as at 31st December 2020, and the statement of changes in net assets available for benefits, statement of cash flows for the year then ended, and notes to the financial statements, including a summary of significant accounting policies. In our opinion, the financial statements give a true and fair view of the financial position of Kenya Ports Authority Retirement Benefit Scheme 2012 as at 31st December 2020, and of its financial performance and cash flows for the year then ended in accordance with the International Financial Reporting Standards and the requirements of the Retirement Benefits Act 1997 and the scheme's trust deed. The report was signed on 22nd of March 2021. Thank you very much.
Asante sana mkaguzi. Kwa hivyo mkaguzi amewahakikishia kuwa hakuna jambo la kutishia katika hesabu zenu, lakini pia mna nafasi ya kuuliza maswali baada ya hotuba za hawa wengine. Ripoti inayofuata ni kutoka kwa wawekezaji. Wawekezaji wa scheme ni Britam na Gen Africa, ni wawili, lakini ripoti itatolewa na mmoja wao kwa niaba ya yule mwingine, alafu baadaye tutapata nafasi ya kuuliza maswali. Anayewakilisha ni George Njung'e kutoka Britam. Karibu.
Mwenyekiti wa bodi la wadhamini Bwana Salim Kumaka, wadhamini, wanachama na watoa huduma wenzangu, nataka kuwasalimu hamjambo. Mbele yenu mie ni George Njung'e kutoka kampuni ya Britam Asset Managers, ambao pamoja na kampuni ya Gen Africa ndio walikuwa mameneja wa uwekezaji mwaka uliopita wa 2020. Kwa niaba ya kampuni hizo mbili, ningetaka kwanza kuwashukuru nyinyi wote kwa kutupatia fursa ya kuwekeza mapato yenyu ya pension. Kwa manufaa ya wanachama wapya, ningetaka kwanza kuwajulisha jukumu letu kama mameneja wa wawekezaji. Somo moja ni utekelezaji wa sera za uwekezaji. Kwa hivyo kuna kanuni za uwekezaji ambazo hutengenezwa na wadhamini, that is Board of Trustees, na pia wataalamu ama consultants, na ni jukumu la meneja wa wawekezaji kuzingatia hizi kanuni. Hizi kanuni huitwa Investment Policy Statement ama kwa ufupi IPS. Jukumu lingine ni kuchukua hatua za kufanya research ili kupunguza uwezekano wa hasara, that is minimizing risk. Kuna ukubalifu ama compliance. Hii ni kuhakikisha fedha zimewekezwa kulingana na kanuni za uzalishaji mali za kisheria zilizotolewa na halmashauri ya malipo ya uzeeni ama RBA.
Mwisho kuna utoaji wa ripoti. Kwa hivyo mameneja hutoa ripoti kwa wadhamini kila baada ya miezi 3 kuhusu hatua zote za uwekezaji zilizochukuliwa na pia kuwaarifu wadhamini kuhusu masuala yote yaliyoibuka. Hizi huitwa Board of Trustees meetings, quarterly meetings. Pia kuna kuwasilisha ripoti ya meneja ya uwekezaji kwenye mkutano mkuu wa wanachama kila mwaka. Hii ni AGM report. Kama tunavyofahamu, mwaka jana kulikuwa na changamoto kadhaa zilizosababishwa na janga la corona ambalo liliathiri sekta zote za uchumi. Baadhi ya hizi changamoto ni pamoja na vifo, watu kupoteza kazi zao, ama mapato kupunguka na changamoto zinginezo. Uchumi wa Kenya, that is the economy ama GDP, ulipungua kwa asilimia 0.3. Our economy did not grow, it declined by 0.3% in the year 2020. If you compare it with a growth of 5.4 in the year 2019. Kwa hivyo ukilinganisha mwaka wa 2019 uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.4. Sasa wacha tuangalie tathmini ya mwaka wa 2020. Kwanza tuangalie mfumuko wa bei ama inflation. Kufikia Disemba 2020 mfumuko ulifika asilimia 5.6 ama 5.6% level of inflation, na wastani wa mwaka wa 2020 ulikuwa asilimia 5.3. That is, average inflation ya 2020 was 5.3%. Kuna kiwango cha ubadilishaji wa fedha ama currency strength. Shilingi ya Kenya ilishuka kwa thamani ya asilimia 7.7. The shilling depreciated by 7.7% ukilinganisha na dola ya Marekani. Kwa kifupi, ulihitaji shilingi 109 kununua dola moja Disemba 2020 ukilinganisha na shilingi 101 kununua hiyo hiyo dola mwanzoni mwa mwaka. Pia kuna riba ama interest rates. Kiwango cha riba kilipunguka juu ya riba ama interest rate, ambao kiwango cha riba kilipunguka katika mwaka wa 2020. Ukiangalia hati ya dhamana ya miezi 3 inaitwa 91 day treasury bill, riba yake ilipunguka hadi asilimia 6.1. 91 day T-bill interest rate was 6.1 ukilinganisha na asilimia 7.3, 7.3. Kwa hivyo interest rate ilishuka kutoka 7.3 hadi 6.1 mwaka wa 2020. Mwishowe, kwa tathmini ya mwaka wa 2020, tukiangalia soko la hisa ama stock exchange, lilipungua kwa asilimia 8.7. So the value of the stock exchange went down by 8.7% ukilinganisha na mwaka 2019. Hili lilitokana na athari za janga la corona lililoathiri mapato ya kampuni kwenye soko la hisa na pia ongezeko la kuuza hizo hisa kutoka kwa wawekezaji wa kigeni. In the year 2019, we saw reduced corporate earnings and we also saw more sales of the shares from foreign investors. Bodi la wadhamini likiongozwa na mwenyekiti Bwana Kumaka na pia mameneja wa uwekezaji waliweka mikakati kadha kuhakikisha kwamba pesa zenyu za pension zimelindwa. Kama alivyowasilisha katika ripoti yake mkaguzi na pia mwenyekiti, Licha ya hizo changamoto za COVID, uwekezaji wa pesa zenyu ulipata faida ya milioni 981. Investment income was 981 million. Tukiangalia mwaka wa 2021, tunaona uko na mtazamo bora kuliko mwaka jana. Mapato yameongezeka na pia tuna matumaini kwamba mapato ya pension ya 2021 pia yatakuwa ya kuridhisha. Viwango vya riba vimeshuka ukilinganisha na viwango vya riba vilishuka mwaka jana, lakini vimepanda mwaka huu wa 2021. Pia kiwango cha bei ya soko la hisa, that is the prices for the listed shares in the stock exchange, zimeongezeka katika mwaka wa 2021. Mwishowe nikimalizia, ningetaka kuwashukuru tena wadhamini na wanachama kwa kutupatia jukumu hili la kuwekeza pesa zenyu za pension. Asante sana.
Inatutia moyo kuwa ingawa hata kama kuna changamoto tuna faida. Kwa hivyo tunashukuru sana. Ripoti inayofuata ni ya mweka hazina wetu, yani anayeweka pesa zetu zote, ambaye kwa Kiingereza tunamuita custodian. Custodian wa DC ni Cooperative Bank na mwakilishi wao ni Gaston. Gaston, karibu.
Asante Madam Kodo, mwenyekiti wa Board of Trustees, all esteemed trustees, our regulator, the RBA, my fellow service providers na wenye chama. And I had trustee in the chair in his address alisema huu ni mkutano wenyu kwa sababu wale tunapatana nao every 3 months, tunapatana na the board, tunawaelezea mambo ambayo yametendeka katika scheme, but nyinyi tunapatana na nyinyi mara moja kwa mwaka. So ni furaha kubwa yetu kukuwa na nyinyi hapa na kuwasiliana na nyinyi na kazi kama alivyo introduce Madam Kodo, my name is Gaston and I represent the Cooperative Bank of Kenya. Sisi ndio weka hazina for the KPA scheme, na hiyo inamaanisha pesa yote ambayo unakatwa kwa mwezi ambayo then Kavati anaandika check inakuja to an account ambayo imefunguliwa binafsi for the purposes of KPA pension scheme. So kuna hiyo account ambayo tumefungua, na kama mlivyo one of the presenters said, hii mambo yote kuna kanuni ambazo tunafuata na ambazo tumepewa na RBA, kuna CMA kuhakikisha ya kwamba unavyofika ile miaka ya kuretire, because hiyo hauta retire kesho, it's years to come, utapata pesa yako ikiwa vile ilivyo na imezaana. Kwa hivyo sisi the furaha yetu kuwa hapa, we are Tier 1 bank, na hiyo hiyo stability ndio sasa tunaleta to your pension scheme so that by the time you get into that age of retirement, pesa yako itapata instruction imeitishwa na Madam Kodo, I transfer the money there, then uwekewe kwa your personal account and you go enjoy your sunset years. So kwa kifupi, mambo yangu ni machache. Mi ni mweka hazina. Hiyo pesa tunashikilia katika Cooperative Bank kwa accounts ambazo zimefunguliwa binafsi for the purposes of KPA pension schemes and for the benefits of your members. Zaidi ya hapo, we normally meet your trustees on a quarterly basis, tunawaelezea ni yapi ambayo yamefanyika, that is the inflow, the outflows. Tuna report all the investments ambazo zimefanywa na fund managers. Alafu tena sasa in an AGM like this tunawapatana na nyinyi na tunawaambia hizo ndio pesa zenyu na hivyo ndio zilikuvyo. Kwa hivyo nikienda kwa numbers and kwa hiyo ndio sababu yangu kusimama mbele yenu. Zile numbers pale ndio ukitoka kwa huu mkutano, those are the numbers zenye ziko na Cooperative Bank of Kenya, na ukitoka hapa ukijua ama with that confidence that your money is safe with Cooperative Bank of Kenya, I'll be happy and my work will be done. Kwa hivyo kama mnavyoona katika that slide, kwa mwaka jana is the 31st December, mnavyoona cash, that is cash in bank.
Tulikuwa tumeshikilia 736,000. Nazo deposits zile ni zile ambazo zimewekwa katika bank mbalimbali ambazo zinaleta return or they given a certain rate of return. Tulikuwa na 567 million kwa hii scheme. Equities ambazo zinaitwa hisa ama shares tulikuwa na 3.4 billion. So hapo ndio utapata mojawapo Safaricom, KCB, Corp shares zenye zote the fund manager is in his wisdom na akielekezwa na zile kanuni ambazo ziko in place, that is how they invested. Katika corporate bond tulikuwa tumeshikilia 51 million. Okay? Then treasury bond, treasury bill, sorry, tulikuwa na 48 million na treasury bonds tulikuwa na 10 billion. So kwa jumla tulifunga mwaka na 14.2 billion kama alivyosema chair kwa ripoti yake, na hizo ndio pesa ambazo Cooperative Bank of Kenya ilikuwa imeshikilia katika wakati huo. Kwa sababu so as you go on with your day, uelewa hiyo ndio pesa tumekuwekea na tumeiweka na tunazingatia kanuni zote. CBK wanatuangalia, RBA wanatuangalia, CMA wanatuangalia, trustees wanatuangalia, na then every year we normally come to the members na kuwaambia that those are the assets that we have. Kwa hivyo ni furaha sana kukuwa na nyinyi na kushirikiana na nyinyi katika mkutano huu. Na with that, I think I'll take the meeting back to Madam Kodo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Gaston, amewahakikishia kuwa hiyo 14.2 billion ukienda Cooperative Bank yote iko hapo. Yeye ndio mweka hazina wa pesa za DC. Haya, ripoti inayofuata sasa ni yule ambaye anaweka hesabu zetu ili tuweze kujua tutalipwa pesa vipi. Kwa Kiingereza tunamuita actuary. Anayewakilisha actuary kwa leo ni dada yetu Laila. Laila, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chairman, trustees, service providers, habari zenu. Kwa majina mimi naitwa Leila Shikeli na natoka Zamara na sisi ndio actuary wa pension scheme yenu. Leo nitawaeleza kuhusu kampani yetu Zamara, kisha tutaangalia majukumu yetu kama actuary wenu. Kisha tutamalizia kuangalia hali, muundo na faida ya pension scheme yenu. Sisi kama Zamara tunaongoza katika kutoa huduma za actuarial, udalili wa bima na pensheni kwa kampuni zaidi ya 700. Kama Zamara tunaleta mtazamo mpya kwa huduma za kifedha na ufumbuzi ambao husaidia kufikia mafanikio ya kifedha. Zamara ina mizizi hapa nchi ya Kenya, lakini kwa sasa tuko
Mimi natoka Retirement Benefits Authority na kama Retirement Benefits Authority tumekuwa tukishirikiana na trustees wa scheme yenu, tumekuwa tukishirikiana na service providers na pia nyinyi, kwa sababu jukumu letu kama Retirement Benefits Authority ni kuona kuwa wanachama wakifika ile wakati ya kustaafu, wakienda nyumbani wanaendelea kuishi maisha bora. Kama umekuwa KPA, tunataka kuona vile unakaa hivi sasa, ukifika miaka 60 bado unaendelea kukaa hivyo. Unaweza kwenda kwa rafiki zako na wanasema huyu ni yule mwenye tulikuwa tunafanya naye kazi. So nitakuwa nikiwaeleza machache juu ya kazi yetu kama Retirement Benefits Authority, alafu nitawaeleza tena kwa sababu Retirement Benefits Authority tuna jukumu ya kuangalia kuwa wanachama wako protected. Nitakuwa nikiwarudia tena kuwaeleza nini ni rights zenu kwa scheme. Alafu nitawaeleza mabadiliko kidogo yenye yamefanywa kwa retirement benefit sector. Chairman kwa hotuba yake ametueleza hizo na.